Wapendwa watazamaji wa Villa TV, kwa majina naitwa Bebe Baby aka B. Leo tuko kwenye sikukuu nzuri romantic love ambayo ni Valentine Day. Vile vile tuko na mtu wetu maarufu sana ambaye anaitwa Etienne Fuanga. Tunataka tumuoje madogo madogo kuhusu na mpenzi wake, maana hapo tunaona mmedamshi kinyama. Habari yako kaka?
Nzuri.
Uko poa?
Bila shaka.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Yaani amani ipo kabisa.
Amani ipo.
Okay, unatuambia nini kuhusu mpenzi wako?
Nampenda.
Unampenda sana?
Bila shaka.
Okay, mliona nini mpaka tu leo mje mnavalia sare?
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Waligani hapo ulipo, natumai kwamba utakuwa uko bomba kabisa, na mimi pia niko fresh kabisa. Nadhani wote tunafahamu kwamba tuna kifo au Nyarugusu leo imetapakaa huzuni isiyopimika kufuatia kifo cha binti mrembo Linda, maarufu kama Baby, ambaye alikuwa na ndoto kubwa na moyo wa upendo. Maisha yake yalikuwa ndiyo kwanza yanaanza kuangaza kama jua la asubuhi, lakini mapenzi ya Mungu ni makuu, ametuchukua mpendwa wetu kwa wakati wake. Tulimfahamu kama mtu wa furaha, mshauri kwa kila mtu. Alikuwa ni nuru kwa familia, faraja kwa marafiki na tumaini kwa jamii. Kwa huzuni kubwa tuseme tu kama Moz Public TV, pumzika kwa amani mtoto wetu, dada yetu, rafiki yetu. Kifo kimekata ndoto, lakini hakijafuta kumbukumbu zako ndani ya mioyo yetu. Tutaendelea kukukumbuka na kukuombea na kukuenzi. Tunadhani kwamba utakuwa umelala usingizi wa haki, lakini upendo wetu kwako hautakufa kamwe. So natamani nisome comment ambazo watu wengi wameweza kucomment, na nitasoma kupitia ukurasa wa Facebook wa Pesa Oscar, ambapo watu wengi wametia mitazamo yao pale. Ni watu zaidi ya 500, 700 hivi wanaelekea, ambao wameweza kutoa mitazamo yao kufuatia kifo cha dada yetu Linda ambaye ametuacha kutokea pale zone ya 10, mtoto wa mama Inspector. So nitasoma comment kupitia ukurasa wa Pesa Oscar. Pesa Oscar ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishare hizi taarifa kwa karibu sana. Okay, Pesa Oscar. Kaa hapo, kaa na mimi hapo ili tuende sawa. Pesa Oscar huyu ni digital creator ambaye pia amekuwa akiposti taarifa tofauti tofauti za kifo, lakini imekuwa ni taarifa ambayo imeshika headline. Ngoja nisome comment moja kwa moja. Foxy kama Foxy amesema da da kabinti kadogo, binti bado kadogo, eti kameaga dunia da, amesema hivyo. Kuna nitasoma comment zile ambazo kidogo ni ndefu ili ziwe na mashiko, zilete maana kwa watu. Nasdaboy Polisa anasema kwamba hii imeniuma sana yani, alafu ameweka emoji za kulia. Kuna huyu anaitwa Lulinda Biluteve Delinye amesema kwamba RP Baby, Villa TV tutakukumbuka, huduma yako milele. Baby alikuwa pia mtangazaji wa King Villa na moja kati ya posti ambazo aliwahi kutangaza kupitia King Villa TV ni Valentine Day, ambayo wanasema kwamba hii alikuwa kwa caption ambayo amesema kwamba ilikuwa ni video bora. Ya, tunaendelea kusoma comment za watu tofauti tofauti. Kuna huyu anaitwa Pesca Oscar Bernard anasema da, machozi amenitoka. Kuna huyu anaitwa Nia Hussein amesema hivi tu mtu anapata nguvu ya kujiona yeye ndo yeye duniani. E Mola, tupe mwisho mwema. Kuna huyu Maros MP Moise anasema kwamba du, hatari, Mungu wangu, nini kimemkuta? Kuna Damaua anasema kwamba jamani, inahuzunisha sana, masheri wangu, nini kimekukuta? Hussein Fis Lekia Kabangula anasema braza, acheni utani, lakini huyu alikuwa amini. Taarifa ndio iko hivyo Mr. Lekia. So Salima Waisaya anasema RP pole sana kwa familia. Maslina Celestine wa Vangaste anasema pole sana. So kuna huyu anaitwa Joseph Kayumba.
Anasema jambo famie bondi mashe wa ndugu yangu, hapana tena matusi, salamu kwenu wote. Wewe mbona kama ameenda mbali sana. Sawa. Huyu anaitwa Shedik Chino amesema mbona dada mzuri kweli, dunia tunapita. Wengi wameweka emoji za kulia. Kuna huyu anasema Dogo Aga anasema dunia tunapita kweli, peace kali, pole. Kisha kuna watu wengi wamekuja wametoa pole. Huyu anaitwa Bruno Kisubi. Bila shaka Bruno Kisubi ni digital creator pia. Yeye amekuja amesema poleni sana kwa kweli, ila pesa. Huyu binti aliyetuacha aliwahi kuolewa MRA, wenda nafananisha. Sawa. Kuna huyu Frederick Penueli anasema lazima vijana tulie, kuondokewa na pisi la kwenda. Du, hatari. Vijana na mambo. Okay, lakini huo ni mtazamo wake. So kuna huyu anaitwa Michelle Asokolo anasema poleni sana ndugu zangu wote kwa msiba huo uliotokea hapo camp. Mungu amlaze mahali pema peponi dada yetu aliyetuacha. Duniani sote ni wapitaji. Safi sana, asante sana kwa komenti yako. Kuna mtu anaitwa Ivoni Moses amesema kwamba kwa kweli pole sana, inauma sana kwa kweli, Mungu amlaze mahali pema. Kuna huyu anaitwa ya maskini haizai na roho ya marehemu Mungu ailaze mahali pema peponi. Well, watu wengi wamemtakia pole, so message ambazo ni za pole nyingi na naziruka. Kuna huyu anaitwa Maniro Suarez amesema hakika kwake tutarejea, tuishi kwa kusali, maana hatujui siku wala saa. Ni kweli kabisa. Roda Denis amesema ama kweli tunapita jamani, pole sana kwa familia. Maliki Ramazani amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So iko hivyo. Kuna huyu anaitwa nani? Amecomment jina lake tu, so tusogee mbele. Anaitwa Idram Ramazani anasema pole, mwambie tuko njiani, tutamkuta tu, njoo njia yetu sote hiyo. Sawa. Comment ni nyingi sana by the way, na nadhani watu wengi wameonyesha mitazamo yao. Ngoja tuone comment za muda huu ambazo bado watu wanaendelea kuziweka kupitia posti ya Pesa Oscar. Sawa. Kontawa Charles amesema poleni sana jamani, Mungu amemupenda kuzidi sisi, ndio hivyo amerudi alikotoka, Mungu amlaze mahali pema. So iko kama hivyo na mambo yanaendelea kuwa hivyo. So Joseph Kayumba anasema so tushasoma hiyo comment. Anastasie Demunga anasema pole sana ndugu, inauma sana I say. Dunia bure. Ameweka emoji za kulia pia. Kuna huyu anaitwa Yvonne Moses. Comment ya Yvonne Moses tumeshaisoma. Well. Sawa. Kuna huyu anaitwa Kashindi Amuri Ubuntu. Yeye anasema du, inasikitisha sana Afrika kwa kweli. Kadiri ninavyoendelea kujifunza hali na tabia ya baadhi ya binadamu, ndo nazidi pia kumpenda paka wangu. Inauma sana, pumzika kwa amani. Du, hiyo kitu nimeshindwa kuelewa. Anasema kadri ninavyoendelea kujifunza hali na tabia ya baadhi ya binadamu ndo nazidi kumpenda paka wangu. Inauma sana, pumzika kwa amani binti. Da, hatari sana. Sawa, tunasogea mbele. Hapa kuna clip by the way wameweka ya sister yetu. Tusogee mbele. Fort Boel Lesela anasema kwamba Fort Boel Lesela anasema kwamba poleni sana, binadamu hatabaki history tu. Katika mioyo yetu ya watu utasomwa kama kitabu. Sawa. Huyu anaitwa Prete So Sel for Boel anasema binadamu yeyote ni hadisi, Mungu aipumzishe roho yako mahali pema. Maurice Gravis anasema du, inauma sana, mtoto mzuri kweli, nini chanzo kifo chake? Chanzo cha kifo chake bwana, tutakwenda ukijua baadaye familia wakija kuongea. Sawa, nadhani hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameonyesha mitazamo yao, na sisi ni nani tusikusogezee, kwa sababu ni kifo ambacho kimewashtua watu wengi sana, kifo cha ghafla Na pia kupitia Moz Public TV unaweza ukaenda sehemu ya comment ukaonyesha mtazamo wako au ukasema nini chochote hichi kifo kimemkuta huyu binti na umepata taarifa zake ukiwa wapi pia na vitu kaa hizo. Tufate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter kama Moz Public TV. Ukiandika Moz Public TV utatupata pale. So na usahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Mimi ndo mtu na nusu. Bye bye.
Romantic love. Okay, usikose ku subscribe na ku channel na ku like channel yetu. Okay. Vile vile kwa majina kama nilivyoanza naitwa Bebe Baby aka B. Nyuma kamera tuko na Wachawe ambaye anarekodi matukio kama hayo. Okay, bye bye. Watch me.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.